Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapa mbele yenu tunaye Alhabib Sheikh Uthman bin Khamis ambaye katika majina yale ya uga wa kimataifa tunamwita Alhabib Submarine, na sababu ziko nyingi, lakini hapa tulipo naye mbele kwa lengo la kutimiza ile ahadi yetu tuliyoitoa kwenu wanauga wa kimataifa kwamba tutakuwa na Diamond Dua ambayo tutapata kutoka kwa mahujaji masidi wa uga wa kimataifa ambao walikuwa hija wamerudi. Kwa hiyo tutakuwa tunawapitia mmoja mmoja kuweza kupata dua kwa ajili ya wanauga wote wa uga wa kimataifa wa Shadhili News. Alhabib Sheikh Othmani, mbele yako ujue kwamba kuna mabwana wa uga wa kimataifa wanakusikiliza na wanakuangalia, wanakusikiliza wakiwemo Said Jafari Albedhi yuko Mamburui, halikadhalika Said Bahsan ndugu yako huyu ambaye amejiunga hivi karibu katika uga wa kimataifa kutoka pale Riyadh wa Lamu, na hapo hapo Lamu tunao kina Saidi Abdul Qadir Adinani, vile vile katika mji huo wa Mombasa akina Alhabibi Said Sheikh Abdul Hamid Al-Nakshibandi ambaye yuko kule Kikambala, na vile vile Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi ambaye yuko Watamu, na wapo kina Sheikh Khatabi, Sheikh Zainuddin kutoka pale Mombasa mjini, na vile vile kutoka Nairobi ndugu yako Dr. Baraka Awesi, na halikadhalika katika miji ya London tunao Sheikh Yusuf Al-Naufali, na katika mji wa Hastings Sheikh Ismail Jembe Ulaya ndugu yako, na kule Coventry Sheikh Muhammad Hassan Al-Buti ambaye ndio imamu wetu hapa katika uga wa kimataifa. Halikadhalika katika nchi za Arabuni tunao Sheikh Shafiq kutoka Abu Dhabi, United Arab Emirates, na Sheikh Abdallah maarufu yuko pale Dubai, na halikadhalika ndugu yako ulikuwa naye tuliwaona kwenye picha Sheikh Rashid Al-Shukeri ambaye yuko Oman, pamoja na mabwana wengine wote wa uga wa kimataifa katika hapa nchi yetu ya Tanzania na Kenya ambao hatujawataja, wote hivi sasa wanakusikiliza. Kwa hiyo tunakuuliza maswali mawili matatu, na baada hapo utatuombea dua kwa ajili ya wanauga wote popote walipo, wataitikia amin. Kwa hiyo itakuwa lile jambo letu limekamilika. Sasa kwa ufupi kabisa tunakutaka kuuliza, vipi safari yako ilikuwaje, hii safari ya hija ambayo umerudi hivi karibuni?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man nasarahu wa wala. Wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu. Kwa hakika ametukirimu kwa wito wa kwenda kuizuru nyumba yake tukufu, lakini pia kwa wito wa kwenda kumzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuita na akatuwezesha mwenyewe kumuitika. Wito huu unataka uwezeshwaji, na muwezeshaji awe ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru sana kiasi ambacho wala hakitoshi ukilinganisha na kheri aliyotufanyia. Tumetoka tukenda kwenye miji mitukufu chini ya riaya yake, chini ya hifadhi yake na uchungaji na uangalizi wake, kwa amani kabisa. Tumesafiri salama, tumefika Hijazi salama, tumetimiza manasik yote kwa usalama, tumekwenda zetu Madina kwa ajili ya kuburudika na ladha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usalama, na yote yamekwisha kwa salama. Na kisha tukarudi katika mji wetu hapa wa Tanzania, Dar es Salaam, kama linavyosomeka jina lenyewe Dar es Salaam, nyumba ya amani, na sie tumerudi kwa amani na kwa salama. Kwa hiyo safari ilikuwa na sura hiyo, ilitawaliwa na usalama na amani na uchungaji mkubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatukupata tabu wala dhiki wala shida yoyote tukiwa safarini, kuanzia kwenda, kufika, kutekeleza ibada na mpaka kurudi. Kwa tunajiona tuna deni La aina mbili. Kwanza ni deni kubwa la shukurani ambalo hatujui tutalipaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka ashukuriwe, ili akishashukuriwa anafurahi na zile neema zake anaziongeza. Sasa hata hatujui aina nzuri ya kumshukuru ili mwenyewe Mola wetu atuone na sisi dhaifu tumemshukuru. Lakini Mwenyezi Mungu ametujua mwenyewe, anasema wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa hali ya kuwa ni dhaifu, ni mnyonge. Atupokelee shukurani zetu hizi hizi za unyonge wetu, na ajue kutoka kwenye mioyo yetu ambayo anaiona tunamshukuru sana kwa msaada na kheri alizotupa. Shukrani nyingine ni kwa mabwana ambao mmeashiriwa hapa kwa majina yenu kutajwa. Nyinyi ndiyo watu wakubwa, na watu wa aina yangu mimi ndiyo mwanafunzi wenu, ndiyo kiatu chenu, ndiyo mtumwa wenu. Kwa hakika tunaamini kwa ada zenu na tabia zenu na ustaarabu wenu, bila shaka mlituombea sana ili twende tutekeleze ile amri ya Mungu kwa usalama. Kwa hiyo na dua yenu pia imejibiwa na nyinyi mna haki ya kushukuriwa. Twajua asiyewashukuru watu basi hamshukuru hata Mwenyezi Mungu. Ndiyo maneno matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru kila mwanachuoni aliyomo katika uga huu wa kimataifa ambaye aliutikisa mdomo wake na ulimi wake kwa ajili ya kuwaombea mahujaji wa mwaka huu kuweza kusafiri na kufika na kutekeleza ibada na kurejea salama. Tunamshukuru sana na tunaamini ni nyinyi wote mlifanya mambo hayo. Na nyinyi vile vile hatulijui jambo zuri linalofaa kukufanyieni, kwa sababu kazi mlotufanyia ya dua na kuwa pamoja nasi kwa roho ni kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tunakuombeeni dua. Na kwa hakika tulipokuwa huko tulijitahidi na sisi kila sehemu tukufu ambayo tunadhani na kuamini kuwa hii sehemu Mwenyezi Mungu anatakabalia dua, nyote tulikuombeeni. Tulikuombeeni bidhati. Na kwenye hii firqa yetu hii ya uga wa kimataifa, sisi wengine tumeiombea dua katika Al-Kaaba, hasa pale Multazim. Ulama mlioko humu mnajua Multazim ni nini, Multazam ni wapi, iwe kwa ismu fa'ili, ismu mafuuli, mnafahamu Multazim au Multazam ni wapi. Na sisi tulipofika hapo, kwa sababu ni uga, ni taasisi kubwa imekuwa ambayo imekukusanyeni mahala pamoja mabwana wengi mno, mpaka siye wanyonge nao tukakujueni. Tuliiombea dua taasisi hii, Mwenyezi Mungu azidi kuinyenyua, aitie nuru, na kila bwana popote alipo ambaye anaweza kuchangia lolote katika uga wa kimataifa kuzidi kunawiri, tumeomba dua naye aingie katika uga wetu, tuzidi kuwa wengi, uga upanuke, na inshallah manufaa ni makubwa sana. Kwa kujibu swali hili, tumekwenda salama na tumerejea salama, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhabibi Sheikh Uthmani, kwa kumalizia swali moja dogo kwamba ulioeleza yametosheleza yale tunataka kuuliza, kama vile uliingia kwenye roho zetu. Maana mabwana wakubwa najua huyu anataka nini, kwa hiyo anaongea kabla wewe hujamuuliza. Lakini kwa ufupi kabisa, mabwana wengine wa uga wa kimataifa ambao hatukuwataja katika nchi ya Tanzania, ndugu yako Alhabibi Sheikh Samiri Sadiq huko Shamsul Maarif mudiri, halikadhalika Sheikh Samiri Dhulfika mudiri Mahdi Junedi Zanzibar, halikadhalika mabwana wa uga wa kimataifa ambao wapo katika kanda ya Ziwa kina Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh Abubakar Othmani, Sheikh Balilusa, na vile vile mabwana wengine wa hapa Dar es Salaam wenyewe unafahamu kina Sheikh Yusuf Kidago ambaye anaitwa Mgodi unaotembea, kina Sheikh Walidi, kina Sheikh Muharram Mziwanda, jeshi la mtu mmoja, hali kadhalika na mabwana wengine wengi, hatuwezi kuwataja wote, lakini kwa uchache niliokutajia hao, lengo na makusudi tunataka useme neno moja tu, neno moja tu kuambia hawa mabwana wa uga, yani useme neno moja kuhusu uga wa kimataifa ili tuweze kulichukua hilo tuondoke nalo inshallah.
Wote mliotajwa kwa majina yenu na wale ambao hamkutajwa, haikumaanisha kuwa mmesahauliwa au labda pengine mmepuuzwa na kudharauliwa. Itoshe tu kuwa waliotajwa wamewawakilisha wengine.
Lakini kwa nidhamu kubwa, mpenzi wangu, mwenzangu, rafiki yangu, somo yangu Othman Maalim kutoka pale Zanzibar, natamani nimtaje mwenyewe, lakini mwenzangu mkono wangu wa kulia Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas ambaye nilikuwa naye safarini, basi mimi niongeze hao wawili na wengine mmeingia kwenye dhimni ya waliotajwa. Neno langu moja kwenu, nyinyi ndo mlobeba dhima ya ulimwengu huu kwa sasa. Dunia hii na saada yake Mwenyezi Mungu ameiweka kwenye mikono yenu, na kwamba mnatakiwa muubebe huu umma kama mlivyokabidhiwa na waliotangulia, mkakabidhiwa umma huu uwe mikononi mwenu, ili kutoka kwenu waipate hidaya, kutoka kwenye vinywa vyenu watu waione njia ya kwenda peponi. Na kuombeni, ongezeni juhudi kuitimiza dhima hiyo. Licha ya mazingira magumu ambayo twafahamu yanawakabili wanachuoni wa sasa popote walipo, imekuwa mazingira ya dunia yao sio rafiki, ni ya tabu kidogo, lakini tabu hii ndiyo mtaji wa kupata pepo yenu siku ya Kiyama. Tabu hii ndiyo mtaji wa kupata radhi za Mola wenu. Nasiha yangu kwenu nyote, na mimi si ahli wa kuwapa nyie nasaha, nyinyi ndio mliofaa kunipa mimi nasaha, lakini Mtume kasema ad-dinu nasiha, dini ni kutoa nasaha. Na kuombeni mfanye kazi ya ulezi na kuwasomesha watu usiku na mchana. Umma unakufa, al-ummatu tamutu, umma unakufa mikononi mwenu. Mnawashuhudia watu ulufun bal alaf ambao sio tu hawajui sharia ya Mola wao, lakini kusema kweli Waislamu kwa maalfu ambao hawajui hata udhu wao, hawajui hata kutawadha kwao, hawajui hata istinjai zao, hawajui. Al-ummatul ana mutahayira, umma upo katika kubabaika na kupotea, na jukumu hili liko mikononi kwenu. Kila mwanachuoni aliyekirimiwa ilmu kwa namna yoyote ile, sasa hivi ilmu yake inahitajika kuliko muda wowote mwingine. Asiweke uvivu, awasomeshe watu usiku na mchana kwa gharama yoyote, hata kama gharama yenyewe ni uhai wake kumalizika. Akubali kumalizika uhai wake, lakini katika kuunusuru huu umma. Tunajua na tunaijua kazi mnayoifanya. Tunakutana katika mawanja mengi na ilmu zenu mlizopewa mnazitoa, alhamdulillahi rabbil alamin, katika hafalati almawalid, katika hafalati mbalimbali, na kazi kubwa mnofanya, zile nadawati na khutub katika misikiti, alhamdulillahi rabbil alamin. Hayo hayatoshi kwa fikra yangu mimi. Kumpa waadhi mtu katika maulid ni jambo la kheri, kumpa mtu dawa katika khutba ya Ijumaa ni jambo la kheri, lakini mfano wake ni sawa sawa na kumkirimu mtu kila siku samaki. Huyu unompa samaki, siku utakapokuwa haupo, kusema kweli samaki hatopata. Upeni umma huu nyavu ili wenyewe waingie wakatafute samaki. Kuwapa Waislamu wa leo nyavu na zana za uvuvi ni kuwasomesha ilmu. Ile ile ilmu mnowapa katika maulid, ile ile ilmu mnowapa misikitini kwa nadawati mbalimbali, ilmu hiyo waje milangoni kwenu, na wasipokuja wafuateni. Sasa hivi wanaoifuata ilmu wamekuwa wadogo, basi ni jukumu lenu hivi sasa wafuateni mahala walipo. Msipowafuata mkaona wao hawaji madarasani kwenu, katika milango yenu hawaji, na sie na nyie mkawatelekeza, umma huu unakufa. Wa antumul mas'uluna amama Allah, nyinyi ndo mtoko kwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Sasa ni wakati wa kuwafuata watu tena wakabembelezwa hasa, ili wamjue Mungu na wamjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa hakika na kuombeeni dua, na kuombeeni dua Mwenyezi Mungu akupeni saada wakati wa kufa kwenu, akupeni shahada, akupeni saada tudaraini, akupeni siha njema, akuwekeni kwa sababu umma unakuhitajini, akujalieni Mwenyezi Mungu dunia yenu iwe ni barabara nzuri ya kupata akhira yenu. Wallahu waliyu tawfiq.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunakushukuru Alhabibi Sheikh Othman bin Khamis au Alhabib Submarine. Kweli maneno yako uliyozungumza na dua uliyotuombea, basi sisi wallahi hatuna cha kusema isipokuwa Tunaitikia amin, na tunataraji mabwana wote miongoni mwao waliokuwepo hapa ambao tunao hapa, tunaye Alhabibi Sheikh Haji Ibn Umar Al-Naqshbandi, Alhabibi Sheikh Ramadhani huyo hapa tunaye imamu, Alhabibi Sheikh Ahmed Mcheni tunaye, na vile vile na mabwana wengine walikuwa na kusikiliza akina Alhabibi Sheikh Sululu Mwanza, Habib Sheikh Kibura Hassan kule Kigoma, Alhabibi Sheikh Isa Al-Qadiri Arusha, Alhabibi Al-Mundhiri ndugu yako pale Masjidi Mtoro, pamoja na mabwana wengine kina Habibi bin Khuzema kule Tanga. Tunataraji dua imefika kwa watu wote na hatuna la kusema, bali tunakushukuru kwa dua hii. Alhamdulillahi rabbil.